Basi Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa wakati huu mzuri tunapokuja kwa ajili ya neno la Mungu. Nikualike ukaribie na ufatane nasi mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho tunapoenda kujifunza Biblia kwa kutumia lesoni. Tupo somo la 4 ambalo nasema kumpenda Bwana Mungu wako. Tumekwisha kujifunza somo la 3 lilosema agano la milele. Tulizungumza mengi na wengi wamebarikiwa. Na kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe katika channel hii RJ Hope TV, kuendelea kujilisha mambo mengi, mambo mazuri kwa ajili ya ufanisi na mafanikio ya kiroho katika maisha yako. Naam, waweza kulike, kushare na kuweka comment yako kama kuna maelezo ya ziada ama una jambo lolote ambalo unaweza kushiriki pamoja nasi, nawe utabarikiwa sana. Na kabla ya kuendelea, tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa pamoja nasi katika yote. Tunapokuja kujifunza maandiko yako matakatifu, utuongoze na uwe kiongozi katika yote. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Kumpenda Bwana Mungu wako. Somo la 4, fungu la kukariri linatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari ule wa 5. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Fungu hili limetokana na mafungu yanayotangulia katika hiyo Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6. Naomba niyasome, na katika mafungu hayo tutaenda kuona ombi moja mahiri, ombi moja muhimu kwa taifa la Israeli. Katika dini yao walikuwa na maombi mengi, na moja ya ombi ambalo walilipenda na kulitumia ni hili lililoandikwa katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 6 na mstari wa 5. Nalo linasema mstari ule wa 6, Sikiza, sura ya 6 mstari wa 4, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Kwa Kiebrania imeandikwa namna hii, Shema Israeli, Adonai Elohenu, Adonai Ekadi. Maana yake ni nini? Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Ni ombi ambalo lilipata umaarufu kwa kuitwa Shema. Maana yake kusikia ama kutii. Yaani Waisraeli walikuwa wanaitwa nafsi moja moja, ya kwamba sikiza e Israeli, japokuwa inatamkwa ni Israeli, lakini kimaanisha ni mtu mmoja baada ya mwingine. Kwa maana hiyo basi ombi hili linamhusu kila mmoja. Na katika somo hili la 4 tunaenda kujifunza maneno hasa yaliyoandikwa katika ule mstari wa 5, ambayo sasa baada ya Israeli kumtii Mungu, Bwana Mungu wetu ambao ni Adonai Elohenu, ikiwa ina maana ya kwamba Mungu huyu ni Mungu mmoja ambaye alipaswa kuwa tegemeo la Waisraeli. Hawakupaswa kuwa na Mungu mwingine ama kuwa na kitu kingine cha kutegemea. Kwa hapa inabainisha, inadokeza na kueleza wazi ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni mmoja na si vinginevyo. Katika mstari ule wa 5, maneno haya, mpende Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako yote na nguvu zako zote. Tutaeleza maana yake katika siku ya Jumapili, ambapo kuna mada ndogo inayosema kumpenda Mungu. Huku kumpenda Mungu ni kupi hasa? Kupi hasa? Maelezo ya fungu la 6 ya Kumbukumbu la Torati sura ya 6 yanaendelea kusema, na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe ufundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Uyafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena uyaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Lakini hasa kinachozungumzwa ni nini? Ni kumpenda Mungu. Huku kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote ni nini hasa? Katika maelezo ukijifunza hii lesoni utagundua ya kwamba upendo huu unaosisitizwa si upendo wa kawaida. Ni upendo ambao ni siri kubwa kati ya Mungu na mwanadamu. Ni upendo ambao si ule ambao tunaweza tukahisi katika akili za kawaida. Lakini hebu tuangalie Hii amri ambayo itolewa ya kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa roho yote na kwa nguvu zote, maana yake ni nini? Anaeleza ya kwamba kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa roho yote na nguvu zote kuna maanisha ya kwamba upendo wetu kwake unapaswa kuwa mkuu kuliko kitu chochote, kuliko mtu yeyote, kuliko chochote kila ambacho unaweza kukifanya. Kwa kama kuna maeneo unaonyesha upendo, kuna kitu unakipenda, kuna namna fulani unaweza kuondoa upendo wako kwa Mungu, huko si kumpenda Mungu kwa moyo wote. Hata katika maelezo ya lesoni yetu anaonyesha kwamba hii ya kupenda katika nyanja hizi tatu haimaanishi inagawanyika, kwamba kuna mfumo wa kumpenda Mungu kwa moyo na kwa kiroho na kwa nguvu. Hapana, ila mwandishi ametumia taswira hiyo kuonyesha kwamba ni katika mambo yako yote, ni katika hali yako yote, wewe ulivyo umpende Mungu, wewe ulivyo na jinsi ulivyo umpende Mungu wako. Na Kumbukumbu la Torati sura ya 10 siku ile ya Jumatatu imeeleza ya kwamba ukisoma sura ile ya 10, sura ya 6, tusome fungu la kwanza na la pili, uone kuna sababu ama kiini cha kumpenda Mungu nacho kimeelezwa hapa. Nasema hivi: na hii ndiyo sheria, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wetu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Wanaelezwa sasa Waisraeli ni sheria ipi waliopewa. Mstari wa pili, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zote ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zote zako ziongezwe. Tumeona sentensi iliyoko pale, upate kumcha Bwana, upate kumcha Bwana. Katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12, kumcha Bwana na kumpenda Bwana zimeunganishwa. Sikiliza fungu inavyosema: na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kumbe basi kiini cha kumpenda Mungu ni kumcha Mungu, ni kumtumikia, ni kumwabudu. Huwezi ukaonyesha upendo kwa mtu ama kitu ambacho hauonyeshi utii, hauonyeshi kutoa kicho, kutoa heshima ya dhati. Kwa tunapokuwa tunampenda Mungu, tunaonyesha upendo kwake, ni muhimu tuonyeshe ya kwamba tunampenda kwa nyanja zote za maisha yetu, na kwa kufanya hivyo tunamcha ama tunamwabudu ama tunamtumikia. Amri ya kumcha Mungu imeelezwa pia kwenye Ukweli wa Sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Wito huu kwa wanadamu wote wanaokaa katika dunia hii wa kumcha Mungu unaambatana na kiini cha aliye Mungu kwamba ni upendo. Tunapompenda tutamcha yeye, tunapompenda tutamwabudu yeye. Kwa sababu gani? Siku ya Jumanne imeeleza katika ile Yohana wa kwanza sura ile ya 4. La kwa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19 imeeleza ya kwamba sababu ya kumpenda yeye, mstari wa 19 Yohana wa kwanza, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Bwana asifiwe. Ni raha iliyoje, faraja iliyoje kulitambua hili. Kwa sisi sio chanzo cha huu upendo.
Na ndio maana nikakwambia upendo huu ni dhana kubwa ya kiungu. Yeye Mungu ndiye mwanzilishi, alitupenda sisi kwanza. Kwa sisi tunampenda kwa kuitikia. Na tunafanya hivyo kwa njia gani? Siku ya Jumatano ameeleza namna nzuri ya tunavyoweza kuonyesha upendo wetu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 15 kinaonyesha tunaweza kuonyeshaje upendo sisi wanadamu. Sura ya 14 mstari wa 15 anasema hivi, mkinipenda ndiyo mtazishika amri zangu. Maneno hayo machache, tunapompenda tutende nini? Tuonyeshe kwa vitendo. Na maelezo ya lesoni yetu anasema upendo kwa Mungu daima ni lazima udhihirishwe kwa utii kwa Mungu. Utii huu ni nini? Utii kwa sheria. Imekuwa hivyo daima na itaendelea kuwa hivyo. Na huu utii kwa Mungu unamaanisha utii kwa sheria yake, yaani amri 10 za Mungu. Kwa hiyo sisi leo sheria, amri, utaratibu umetolewa ya kwamba tumpende Mungu. Tunapompenda Mungu tunatumia njia gani? Tunatumia njia ya kuzitii na kuzishika amri zake. Na kanuni hii ya kumpenda Mungu ndiyo sheria ya kwanza na amri ya kwanza kati ya zote. Zimeelezwa kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 12 mstari ule wa 28 hadi mstari wa 30. Nayo neno la Mungu linasema 28 hadi 30. Na mmoja wapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Utaona hapa Mungu ananukuu, Yesu ananukuu maelezo ya Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 na wa 5 ya kwamba sikia Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Na hiyo ndiyo amri iliyo kuu zaidi. Leo katika siku zetu hizi tutapimwa kwa upendo. Tunapoelekea katika habari ya hukumu inayoujia ulimwengu, tutapimwa kwa upendo. Makundi mawili yatatengwa na upendo. Kipimo kikuu ni upendo. Upendo kwa Mungu ama si kwa Mungu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 inaeleza ya kwamba katika wakati huo anasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Utazishikaje amri za Mungu usipompenda? Utakuwaje na imani ya Yesu usipompenda? Maana yake utende kama Yesu, uishi kama Yesu, uwe na imani kama yeye alivyoishi. Tutaweza kutenda hivyo kama tu tunampenda. Naam, kama una imani ya Yesu, unazishika amri zake, wewe unampenda. Usipotenda hivyo haumpendi. Makundi makuu mawili, hata wale wanaojidhania, wanaosema ya kwamba wanampenda, kama wasipotenda sawasawa na neno la Mungu, basi kwao hapana asubuhi. Naam, kundi lao litakuwa ni kundi la wasiompenda Mungu. Kundi la wasiompenda Mungu. Na hivyo upendo huu ni dhana ya kimbingu. Upendo huu hufunua ukombozi. Upendo huu hudhihirisha nguvu ya msalaba. Na Ijumaa inaeleza msalaba wa Kristo utakuwa sayansi na wimbo wa waliokombolewa milele zote. Katika Kristo aliyetukuzwa watamwona Kristo aliyesulubiwa. Kamwe haitasahauliwa kwamba yeye ambaye uweza wake aliumba na kuthibitisha malimwengu yasiyohesabika katika miliki pana ya anga, yeye apendwaye na Mungu mtukufu wa mbinguni, yeye ambaye makerubi na maserafi wang'aao walifurahia kumwabudu, alijinyenyekesha ili kumwinua mwanadamu aliyeanguka, hata akabeba hatia na aibu ya dhambi na kufichwa kwa uso wa Baba yake, mpaka huzuni za ulimwengu uliopotea zikauvunja moyo wake na kuangamiza maisha yake katika msalaba wa Kalvari. Ni tumaini la pekee sana tunalipata hapa, ya kwamba upendo huu ulimsukuma Mungu kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Tunafanyeje katika maisha yetu? Tumpende kwa vitendo, tumpende kwa kuzishika amri zake, na tukitenda hivyo tutakuwa salama, tutakuwa katika fungu ama upande ulio mwema zaidi. Kumpenda Mungu kunaambatana na kumcha Mungu. Bwana na akubariki, nawe mpende Bwana Mungu wako. Nikukaribishe katika somo lile la 5 ambalo tutazungumza habari zake juu ya mgeni ndani ya malango yako. Usikose somo hilo, ufuatane nasi siku baada ya siku. Ni tunapoagana, kumbuka ombi hili, ombi kubwa linalozungumza juu ya Mungu mmoja, Mungu wetu kila mmoja. Shema Israeli, Adonai Elohenu, Adonai Ekadi. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Bwana na akubariki sana. Tuombe. Sante Mungu kwa kutuongoza. Tumejifunza ya kwamba wewe ndiye Mungu, Mungu mmoja. Paswa kukupenda, kuitikia upendo huu kwa kutii amri zako, kwa kukucha wewe na kukuabudu wewe. Tusaidie kila mmoja wetu tuliosikia na kujifunza haya, ukaturehemu na kutuongoza katika njia yako. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina.